Baada ya pilika za kutwa nzima kwenye uchaguzi umekuja kuenjoy mpira.
Kuenjoy, yes, kuenjoy ni jambo jingine. Yes. Na leo ni siku yetu, club kubwa sana Afrika yenye historia kubwa sana. Tumefanya uchaguzi wa kidemokrasia na unaendelea mpaka sasa. Kwa hiyo jambo ambalo hatupaswi kulizungumza kwa sababu bado maamuzi hayajafikiwa tamati. Lakini kama mpenda soka nimekuja kuangalia mpira.
Na umeenjoy.
Yes, kuangalia. Mimi nimekuja kuangalia mpira.
Na umeenjoy.
Kuenjoy siwezi kusema nimeenjoy kwa sababu sikuja kutafuta kufurahi.
Raha ya mechi.
Nilikuja kuangalia performance ya mpinzani against timu ndogo sana. Kwa kama wasingeshinda idadi ya magoli tungewashangaa. Kwa mimi Yanga haijawahi kunipa raha.
Raha ya mechi ni magoli. Umeyaona
Yanga haijawahi kunipa raha. Yanga haijawahi kunipa raha. Yanga haijawahi kunipa raha. Club yoyote inaweza kunipa raha ni club naishabikia mimi, ambayo ni Simba.
Kwamba kama Yanga haijawahi kukupa raha, imewahi kukupa maumivu.
No. Sani, Yanga haiwezi kunipa maumivu, Yanga haiwezi kunipa raha kwa sababu sio timu nayoishabikia mimi. Sio timu nayoishabikia mimi.
Pengine amepigwa rhino, maumivu nasikia wewe.
Kwa hiyo Yanga inaposhindwa, si ndio mimi ni furaha zaidi. Inapo perform kama ambavyo wamefanya leo, nategemea wanaotakiwa kufurahi ni mashabiki wa Yanga.
Kwa hiyo wewe unaumia.
Kidogo sana. Anaumia sana.
Hasa pilipili ya shamba wewe inakuwashia nini? Amepigwa rhino, maumivu upate wewe.
Mimi sijapata maumivu.
Ila una maumivu kwa mbali.
Kwani mimi nimesema? Na sasa kwa maana ya nilitegemea Yanga waishie hapa.
Una maumivu kwa mbali.
Nilitegemea Yanga waishie hapa, ningepata furaha zaidi, lakini naumia kuona kwamba wamekwenda stage nyingine. Yes.
Lakini walistahili.
Kwa Yanga
Walistahili kwa sababu ni sawa na kupiga bomu mochwali. Timu gani hii ambayo unaweza kufananisha kwa performance ya Yanga?